Tunayo taarifa kutokea Ikulu ambayo inasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshuhudia utiaji saini wa mikataba na hati za makubaliano ya kimkakati 15 akiwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Mheshimiwa Xi Jinping. Miongoni mwa mikataba hiyo iliyolenga kuimarisha ushirikiano, biashara na uwekezaji wa baina ya nchi hizo mbili, umeshuhudiwa China ikipunguzia Tanzania sehemu ya deni lake la thamani ya shilingi bilioni 31.4. Miongoni mwa mikataba na makubaliano yaliyotiwa saini ni kuhusu mahitaji ya kuwepo na soko kubwa la usafirishaji wa maparachichi kutoka Tanzania kwenda China. Pia wametia saini mkataba unaohusu msaada wa RMB milioni 100 za ushirikiano wa kiuchumi na kitaalamu baina ya nchi hizo mbili. Vile vile kumetiwa saini makubaliano kuhusu mahitaji ya uwepo wa soko kubwa la usafirishaji wa mabondo ya samaki pamoja na bidhaa nyingine za uvuvi kutoka Tanzania kwenda nchini China. Aidha, China imetoa mkopo wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 56.72 wenye masharti nafuu kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Zanzibar Terminal 2. China inaongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania, ambapo hadi kufikia mwezi Oktoba 2022 jumla ya miradi 1098 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 9.6 ilisajiliwa katika kituo cha uwekezaji cha TIC. Miradi hiyo imezalisha ajira 131,718. Uwekezaji huo umefanyika katika sekta za viwanda, kilimo, mawasiliano, madini na uvuvi. Rais Samia yupo nchini China kwa ziara ya kiserikali kufuatia mwaliko kutoka kwa rais wa nchi hiyo, ambapo pia alikutana kuzungumza na waziri mkuu wa China pamoja na spika wa bunge la nchi hiyo. Naitwa Pasco DLucas.